Ya mchezo wa baina ya Singida Black Star na ya Dar es Salaam Africans, matokeo yaliyotamatika kwa goli 2-1. Umekionaje kiwango ukiangalia mchezo uwanjani?
Yeah, actually kwanza niwapongeze Singida Black Stars kwa kuonyesha mchezo bora sana katika kipindi cha pili. Wameonyesha kwamba nini maana ya kuwa na professional players wengi. Ukizungumzia katika wachezaji ambao katika timu ambayo ina wachezaji wengi sana professional, Singida Black Stars ina zaidi ya wachezaji 10 professional players ambao wanatoka katika mataifa ya nje. Namna ambavyo game approach kipindi cha pili wamecheza vizuri sana. Makosa yalitokea kipindi cha kwanza, individual mistakes ambazo ni mara kwa mara inatokea. Nafikiri changamoto kubwa kwa kikosi kama cha Singida Black Stars ni kukosekana kwa kocha ambaye ana mbinu mbadala za kuweza kufanya kupata matokeo. Kama unakumbuka katika msimu ulivyoanza mwanzoni, Singida Black Stars walivyokuwa na kocha Patrick Aussems mwanzoni kabisa, Singida katika mechi saba za mwanzo walishinda mechi zote pasipo kuruhusu hata kupoteza pointi moja. Kwa hiyo unaona kabisa walikuwa wana mwendelezo mzuri sana, walikuwa na matokeo mazuri, ila mara baada ya kocha kuondoka Patrick Aussems mambo yakaanza kutokea kama hivyo. Ila tukielekea katika mchezo wa leo Singida Black Stars kilichowasibu zaidi ni kukosa umakini hasa katika eneo la ushambuliaji. Nafikiri kitendo cha kumwanzisha Elvis Malanga Rupia ambaye ametoka katika majeraha ni jambo ambalo si sahihi kwa upande mwingine, kwa sababu fitness level yake bado haiko vizuri, kwa sababu ukiangalia kwenye mbao ndefu kwenye substitution kuna mtu kama Jonathan Sowah, nafikiri umeona alivyoingia katika kipindi cha pili dakika za mwishoni mwishoni kabisa, walau amepatia bao moja la kufuta machozi. Ni mchezaji ambaye angetakiwa kuanza kwa sababu ni mwendelezo mzuri. Mchezo uliopita dhidi ya JKT Tanzania pale uwanja wa Jenerali Isamuhyo aliweza kuwapa ushindi kwa bao 1-0. Ilikuwa ni sababu tu ya kocha mwenyewe kuangalia rotation nzuri ya kikosi, kwa sababu mtu kama Jonathan Sowah ana experience kubwa sana, amecheza katika madaraja makubwa kama ligi ya Ghana akiwa kama kiongozi katika safu ya ushambuliaji Medeama, amecheza Champions League. Ukiangalia quality yake ni kubwa zaidi kulinganishwa na Elvis Rupia, licha ya kuwa Elvis Rupia ni mchezaji ambaye amekuwa ni tegemeo pale katika safu ya ushambuliaji, tunaangalia ametoka katika kipindi cha mpito, ametoka katika majeraha, hiyo ni changamoto tayari. Nafikiri umeona hata performance yake leo alionyesha performance nzuri. Yote kwa yote, Singida Black Stars wana wachezaji wazuri. Kinachotakiwa kufanyika zaidi ni kutafuta kocha wa boli, kocha ambaye ana experience kubwa sana, kocha ambaye tayari ana experience ya kufundisha vilabu vikubwa kama Simba na Yanga. Nafikiri chaguo sahihi ilikuwa ni Patrick Aussems. Sijui ni kwa nini walimuondosha Patrick Aussems mapema sana, ambaye tayari alionyesha makubwa katika soka la Tanzania.
Ya, tumeshuhudia timu ya Yanga ikikosa ikiondoka bila clean sheet mechi ya pili mfululizo tunaweza kusema.
Ndio.
Imekuwa kama tatizo, kama sikosei, kama ni ya pili na tatu. Imekuwa kama ni tatizo sugu kwao.
Yeah, inakuwa ni mara ya tatu. Nafikiri mechi ya kwanza dhidi ya KenGold walifungwa, goli likifungwa na Suleiman Bwenzi nafikiri katikati ya uwanja. Nafikiri pia mechi ya iliyofuata walifungwa goli nyingine na hii mechi ya leo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inatokea. Nafikiri miscommunication katika goalkeeper wa Yanga pamoja na defense ya Yanga iko sawa, na mara nyingi sana Yanga jaribu kutazama wanafungwa sana katika kipindi cha pili. Hii inaonyesha kwamba seriousness mara baada ya kuongoza comfortable zone, akiwa anaongoza kuanzia magoli mawili na kuendelea, inakuwa ni changamoto kwao. Nafikiri pia ni jambo ambalo wanatakiwa walitathmini kwa sababu unapokuwa unacheza katika mechi za kiushindani, clean sheet zina faida yake kwa sababu zinapunguza deficit ya magoli. Kama ukiruhusu magoli mengi sana ya kufunga, licha kama umeshinda goli sita afu umeruhusu goli moja tayari pale tunahesabu ni advantage ya magoli matano. Mfano kama leo hivi ameshinda goli 2-1, ni advantage ya goli moja. Ni jambo ambalo wanatakiwa litathmini. Changamoto kubwa ipo hasa kwenye kipindi cha pili, Yanga wanakuwa tayari amekata upepo au sijui ni nini. Jaribu kutazama mechi nyingi sana Yanga kipindi cha kwanza anajaribu kutafuta matokeo kipindi cha kwanza, ila kipindi cha pili acheze katika pressure ile kubwa ambayo tunaitarajia kipindi cha kwanza. Yote kwa yote, Yanga wana kitu cha kujiuliza zaidi katika swala zima la ulinzi. Nafikiri pia changamoto kubwa ipo katika mawasiliano baina ya golikipa na walinzi wake. Djigui Diarra si Djigui Diarra ambaye tumemwona katika misimu mitatu nyuma, ni kipa ambaye sasa hivi kama vile yupo kwenye comfortable zone. Nafikiri pia kutokana na eneo lake kutokuwa na upinzani mkubwa sana, kwa sababu anaona yeye ndio golikipa namba moja na hamna mbadala wake. Kwa hiyo sometimes pia inakuwa ni changamoto.
Tulishuhudia kocha wao akisema yeye hajali watapata clean sheet au wataruhusu goli, yeye anatujali timu inashinda magoli. Ndio tuone labda tuseme hii ndio sababu.
Ya moja ya kitu ambacho amekizungumza kocha Adri ambaye mmoja ya makocha wakubwa sana kufika katika nchi ya Tanzania, profile yake ni kubwa. Amezungumza jambo ambalo linaweza kuwa ni mind game, ila sometimes pia inaweza kuwa ni kitu ambacho anakimaanisha, kwa sababu tukiangalia toka amekuja tayari ameruhusu karibia magoli mawili leo. Kwa hiyo ni kocha mzuri, ila si sababu zaidi ya kuzungumza.
Kwa sasa hivi kinachotakiwa hasa ni kuangalia point tatu muhimu, kwa sababu raundi ya pili ndio raundi ya lala salama au lala kwa buriani. Ni jambo ambalo kwa kiprofessional zaidi sio jambo la kuzungumza kwa namna hiyo. Kitu kizuri zaidi, timu nyingi sana fuatilia ambazo zinafanikiwa kupata ubingwa, clean sheet yenyewe inakuwa ina matter kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mwisho wa siku ikifikia hatua kama points zimelingana, ila wewe umeruhusu magoli mengi, moja kwa moja atapata faida yule ambaye ameruhusu magoli machache. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekizungumza sawa, point tatu za muhimu. Ila ukiangalia katika msimu huu ni moja ya msimu mgumu sana katika msimu 2024 25, kwa sababu unaangalia deficit ya points ni tofauti ya pointi moja au mbili, huyu akipoteza huyu anapanda. Kwa hiyo ni tofauti kubwa sana, sio tofauti kubwa sana. Kwa hiyo cha msingi zaidi, licha ya kuwa unapata ushindi, ila pia jambo la clean sheet ni jambo la msingi sana.
Tumeshuhudia Young Africans anakaa kileleni kwa tofauti ya gepu la pointi 5 mbele ya mpinzani wake ambaye ni Simba, ambaye yeye ana bado michezo miwili hajacheza.
Ndio. Okay, ni jambo zuri kwa Yanga, linawapa momentum zaidi, linawapa confidence zaidi kufanya vizuri katika mechi zijazo. Nafikiri Simba ana mchezo Jumatano dhidi ya Namungo pale katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Nafikiri ni mechi ambayo itawapa call up Simba pia kwa sababu tayari deficit ya pointi 5, pointi 5 ni nyingi sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo itawapa pressure kubwa Simba, na kama unakumbuka mechi ambazo mara nyingi Simba anapata wakati mgumu akiwa yuko katika viwanja vya ugenini, ni mechi ambazo Simba anakuwa anapata wakati mgumu sana, hata kama anapata matokeo anapata matokeo magumu sana, yani anakuwa anapata matokeo ya wastani mchache wa magoli. Kama unakumbuka mechi dhidi ya Fountain Gate, ni mechi ambayo watu wengi hawakutarajia, ilikuwa ni hivi hivyo hivyo, timu ya daraja la kati ikamsumbua Simba. Kama unakumbuka pia mechi dhidi ya Coastal Union vile pia timu ya daraja ya kawaida, lakini kuna mechi ambayo Simba alikuja na surprise kubwa. Simba ikiamka vizuri ni timu ambayo itakuonyesha kile kilicho bora zaidi, kama mechi mfano dhidi ya Tabora United, mengi yalizungumzwa, ila Simba akashinda. Nafikiri itakuwa ni nafasi kwa Simba na wenyewe kuonyesha ukomavu wao katika msimu huu, kwa sababu wanajua kama wakipoteza itakuwa ni wakati mgumu sana. Nafikiri unakumbuka kilichotokea katika msimu uliopita walivyokuwa wanapoteza katika mechi za away. Kwa hiyo wanatakiwa perform zaidi katika mechi za away na za home ground and away ground, ili kusudi ufanikiwe kuchukua ubingwa lazima ushinde mechi za nyumbani na mechi za ugenini katika ligi yetu ya Tanzania. Ligi imekuwa ni ya moto sana, ligi imekuwa ni ngumu sana. All in all, sifa kubwa sana katika soka la Tanzania. Soka la Tanzania linazidi kupanda. Nafikiri umeona katika renki zile tumefika mpaka katika ligi tano bora barani Afrika. Kwa hiyo yote kwa yote, hii ni homa ya ligi kuelekea hata mchezo wa dabi. Ni lazima kwa namna yote ile Simba ashinde katika mchezo dhidi ya Namungo.
Shukrani sana.
Asante sana.